Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi chetu cha Tunu ya Ajabu. Ni hapa hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa First TV TZ. Karibu na uweze kujua mambo mengi sana. Katika kipindi hiki cha Tunu ya Ajabu tunahusisha mambo ya nyota pamoja na ndoto. Na leo tena tupo katika masuala ya ndoto. Katika kipindi kilichopita tuliona masuala ya ndoto, lakini kipindi hiki tena tunaendelea na masuala ya ndoto kwa sababu kuna ndoto watu ni nyingi sana wanazoziota wanatamani kuzijua. Na siku ya leo utakuwa nami mtangazaji wako Judy Sose, unaweza kaniita Juhonko, unaweza au ukiona uweze sana unaweza kaniita Dada Afrika, na utakuwa na Shehe
Ally Kambangwa.
Ally Kambangwa.
Ally Kambangwa.
Na unavyomuona hapa Shehe kapendeza bwana, ana designer wake mzuri, anaitwa Khatibu Rashidi Usinga. Kama unataka design kama Shehe unamtafuta, namba ziko hapo za kutosha. Wewe kama ni mgeni huja subscribe, huja like channel yetu, naomba uweze kufanya hivyo. Karibu ili kusudi tuweze kujua mambo mengi sana kutoka kwa Sheikh Ali Abdalla Kambangwa. Sheikh Ali, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Si jambo, salama kabisa.
Salama.
Sheikh, ninafurahi kukutana na wewe katika siku hii ya leo kwa sababu nina mambo mengi sana nahitaji kujua kuhusu ndoto. Sheikh, unaweza ukaniambia wewe unavyotafsiri hizi ndoto, unakuwa umesomea au ni kipawa ambacho unakuwa umepewa?
Ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, ndoto ni elimu.
Ndio.
Ndoto ni elimu ambayo unasomea kabisa. Unaona hata katika historia ya Nabiiullah Yusuf alayhi salam, katika Qur'ani inaelezwa kabisa, Mungu anaeleza kwamba alimpa Nabiiullah Yusuf elimu ya kutafsiri ndoto. Ndio maana akatafsiri ndoto ya Farao na yale mambo yakawa kama ilivyokuwa. Kwa hiyo ndoto ni elimu unasomea, si kipawa tu cha kuja hivi, hapana. Ndoto ni elimu kabisa unasomea.
Asante Sheikh. Na vipi mtu kama akiota hiyo ndoto inaashiria jambo baya, anatakiwa afanye nini?
Kama nilivyotangulia kusema katika vipindi vilivyopita, ndoto ina utatuzi.
Ndio.
Ndoto ina utatuzi. Hata Nabiullah Ibrahim alayhi salam alipoota anamchinja mwanae Ismail ili kufidiwa, Mwenyezi Mungu alileta kondoo kutoka peponi, akachinjwa ile kondoo, na kwa dua maalum ndio ikawa ni fidia ka asichinjwe Ismail alayhi salam.
Asante sana Sheikh. Ningependa kuuliza kuwa endapo mtu akiota amekutana kimwili na mzazi wake ambaye ni marehemu, ndoto hii inakuwa inaashiria kitu gani?
Ndoto mtu ameota amekutana kimwili na mzazi wake, na mzazi wake huyo amekwisha fariki dunia.
Ndio.
Na hii ndoto ni ndoto inatisha sana katika kiakili. Ni ndoto ambayo inatisha sana. Mtu akiota hivyo inaweza ikaleta taharuki katika maisha ya mtu. Lakini ndugu mtangazaji na mtazamaji, ni kwamba ndoto hii si ndoto mbaya, ni ndoto nzuri, kwani kitendo cha kukutana kimwili ni kitendo ambacho hakipatikani ila kwa ridhaa, yaani kati ya mwanamke na mwanamume. Hawezi kukutana kimwili, pamoja na kuwa kuna wakati mwingine mtu anaweza akabaka, lakini mara nyingi 98%, 99% kitendo hiki kinapatikana kwa ridhaa. Kwa hiyo ukiota kwamba umekutana kimwili na mzazi wako na mzazi yule amekwisha kufa, ni ishara kwamba wewe umepata radhi ya mzazi wako, yaani mzazi yuko ridhaa na wewe. Ndio maana ya ndoto hiyo.
Na vipi mtu akiota amekutana na mtu ambaye amekwisha kufa na wamekaa wanafanya mazungumzo, ndoto hii inakuwa inaashiria kitu gani?
Mtu ameota amekutana na mtu aliyokwisha kufa, alafu wamekaa wanaongea.
Ndio.
Aha. Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji na watazamaji wananitazama, kwamba katika imani mawasiliano kati ya watu walio hai na watu waliokwisha kufa yapo kiimani. Unaweza ukalala na ukamwota mtu aliyokwisha kufa. Hili si jambo la kushangaza, ni jambo ambalo lipo. Ila sasa hatuwezi kutafsiri hiyo kukutana na mtu aliyekwisha kufa. Kama tungelijua sasa walikuwa wanaongea nini, yale maongezi tungeweza kuyatafsiri. Lakini kukutana na mtu aliyokwisha kufa unaona naye, hili jambo lipo kiimani, hili jambo linawezekana, wala halina shaka.
Aha. Unajua Shehe, mimi kitu kama hichi Shehe kunikuta siku moja nilikuwa nimeota, yani kulikuwa kuna katoto kwanza Kalikuwa kana matatizo ya sickle cell. Sasa siku moja nimelala nimeota hako katoto kalikuwa kameshafariki. Alifariki kama mwezi wa 4 hivi. Sasa mwezi wa pili huko nishasahau, msiba ushatoka nini. Sasa nimelala nikaota. Na hiyo siku nilikuwa nimelala tofauti kidogo. Yaani mtu anaanzaga kujifunika shuka analeta blanketi, lakini mimi hiyo siku nilianza blanketi nikaja shuka juu. Nilipokuwa nimelala nikaota kwamba katoto kamekuja. Akaniambia, dada Judy, nasikia baridi. Nikamwambia unasikia baridi? Njoo lale hapa pembeni yangu. Nilichofanya ikabidi nitoe shuka, nitoe lile tena ili nitoe lile blanketi la ndani nimfunike kwa sababu anasikia baridi. Nikamfunika, afu mimi nikachukua ile shuka nikajifunika nikalala. Asubuhi bwana kuamka. Kale katoto sikaone, afu naona yani kile kitendo mtu akiwa amelala akiamka hivi akafunua blanketi, aga kuna design fulani hivi, yani shuka inapokaa. Sasa nikakuta kama mtoto ameamka alafu hayupo. Kwanza niliogopa. Yaani nilikimbia, afu ukiangalia nyumba nzima niko peke yangu. Ikabidi nichukue simu nikampigia ndugu yake, nikamwambia wewe, mbona mdogo wako nimemuota hivi na hivi? Akaniambia hamna, yeye itakuwa ni mawazo tu, labda bado unamkumbuka. Sasa hapo she, hii hapo ni ndoto au yalikuwa ni mawazo yangu tu?
Ndugu mtangazaji na wale ambao mnafuatilia kipindi hiki, ni kwamba ni kweli, na hapo baadaye nakuja tutazichambua ndoto zaidi, kwa sababu ndoto una muktadha namna, ndoto ni ulimwengu mpana sana. Kuna ndoto nyingine kweli zikaja kimawazo, tunaziita ndoto mawazo, yaani ulikuwa unafikiria kitu alafu kikakujia usingizini. Mara nyingi inakuwa ni ndoto za mawazo. Hizo mara nyingi hatutafsiri ndoto, tunatafsiri ndoto real kabisa ni zile ambazo wewe ulikuwa hufikirii lakini ukaota usingizini. Zile ndio tunazitafsiri. Lakini niseme tu ndugu mtangazaji kwamba kufa kuna namna nyingi sana. Ni kweli kuna mtu unaweza ukaona kafa, lakini kumbe hakufa, akawekwa ndani, kwa sababu kuna watu wengine ambao si wazuri, wanaweza wakamchukua mtu wakamweka ndani kwa maslahi yao, lakini jamii yote ikatambua kwamba huyu mtu amekwisha kufa, kumbe mtu bado yuko hai na anafanyishwa kazi. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Qur'ani akasema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, kwamba siku hiyo kuna mtu ataulizwa, siku ya mwisho, siku ya Kiyama, kuna watu wengine wataulizwa bi ayyi dhanbin qutilat, kwa nini wewe ulikufa kabla wakati wako? Yaani ni kosa gani ulifanya wewe ukafa kabla wakati wako? Yaani jamii yote ikatambua wewe umekwisha kufa, lakini uko hai kwa ajili ya maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo wako watu kweli wanachukuliwa na watu wabaya, wanawekwa ndani kwa ajili ya maslahi ya watu fulani. Hili jambo ndugu yangu mtazamaji lipo, na ninakuomba na kusihi endelea kufuatia vipindi vyetu, na unaweza ukajua ni utatuzi gani, ni kipi, ni kitu gani ufanye ili uweze kuweza kuikinga familia yako, jamaa zako wa karibu isije ikapata changamoto kama za namna hii.
Asante she. Na vipi mtu akiota kuwa anakimbizwa na simba? Alipofika mbele akakuta shimo, akadumbukia katika lile shimo. Alipodumbukia likafukiwa. Nakumbuka alikuwa anakimbizwa na simba. Hii ndoto inaashiria kitu gani?
Ndoto ya kukimbizwa na simba, akafika mbele akatumbukia katika shimo. Yeye aliyekuwa anakimbizwa mtu akatumbukia katika shimo, alafu akafukiwa katika shimo.
Ndio.
Ndoto hii ni ndoto mbaya sana. Ndoto hii ni ndoto mbaya, ni ndoto inaashiria kwamba mbele, yani siku za usoni mwake atapata balaa, balaa kubwa sana. Ndugu mtazamaji, ndoto kama hii ikiwa kwamba huyu aliyekuwa anakimbizwa ana kesi na kesi ile ni ya jinai, ni ishara kwamba atafungwa, ni ishara kwamba atafungwa. Lakini kama hana kesi, ameota namna hiyo, ni ishara kwamba siku zijazo atapata balaa. Anaweza akapata balaa ya kushtakiwa, kutuhumiwa kwa jambo lolote, na atakamatwa, atatiwa katika mikono ya serikali na atakwenda gerezani. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inampa tahadhari kwamba ajue siku za usoni kuna jambo linalokuja, kwamba lile jambo litamtia katika jambo, litamtia katika balaa na anaweza akakamatwa akafungwa gerezani. Kwa hiyo ajitahidi tahadhari na ajitahidi afuatilie ili aweze kufanya mambo asipate balaa hilo.
Asante sana she. Na vipi mtu akiota kuwa anakimbizwa na kundi la nyuki, akafika mbele akadondoka, katika alipodondoka wale nyuki wakamng'ata, hii ndoto inakuwa inaashiria kitu gani?
Ndugu mtazamaji na mtangazaji, nyuki ni wadudu lakini wana faida. Nyuki wana faida kama hivyo, wakikuuma unaweza kupata uchungu, inakuwa kama maadui vile. Lakini pia nyuki wana faida kwa sababu wanatoa asali, na asali ina faida katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo ndoto kama hiyo tunaweza tukatafsiri mara mbili, kwamba ameota anakimbizwa na nyuki, nyuki wale akaanguka, nyuki wale wakamuuma, ni ishara kwamba atapata uadui. Mtu huyo ni ishara anaambiwa kwamba atapata uadui katika jamii ambayo inayomzunguka. Kwa hiyo atahadhari, awe vizuri kabisa kabisa, akae vizuri na jamii. Kuna jamii inataka kumzunguka inamfanyia uadui na hatotimiza malengo yake. Lakini kama nyuki watamkimbiza, akakimbia akaanguka chini, lakini wale nyuki wakamzunguka, basi ni ishara nzuri, ni ishara kwamba katika muda unaokuja atapata jahi, atapata nini? Utukufu, ufalme, atapata kukubalika katika jamii inayomzunguka. Akisema jambo, jamii itasikiliza lile analolisema. Kwa hiyo ikija kwa maana hiyo, hiyo itakuwa ni ndoto nzuri kabisa.
Asante. Ndugu watazamaji, nadhani mmejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Sheikh Ally Abdallah Kambangwa kwa hizo ndoto ambazo amekwisha kutuambia zinaashiria vitu gani. Na bado tunaendelea kuwa naye. Ukiwa huja subscribe, huja comment na huja like channel yetu ya First TV TZ, naomba uweze kufanya hivyo ili kusudi uweze kupata mambo mazuri sana kutoka First TV TZ. Kipindi ni Tunu ya Ajabu. Endelea kubaki hapo na uweze kujua mambo mengi sana kutoka kwa Sheikh Ally Abdallah Kambangwa. Na namba ziko hapo kwenye channel yetu ya First TV TZ za kutosha. Wewe chagua namba ambayo unaweza ukatutafuta ili kusudi uweze kumpata Sheikh Ally Abdallah Kambangwa. Sheikh Ally Abdallah Kambangwa, endapo mtu akiota amepewa maji ya kunywa na adui yake, ndoto hii inakuwa inaashiria kitu gani?
Naam. Mtu ameota amepewa maji ya kunywa na adui yake.
Ndio.
Maji katika ndoto ni afya, uhai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza kwamba almaul haya, maji ni uhai. Kwa hiyo kitendo cha kuota kwamba amepewa maji na adui yake anakunywa, kwanza maji yenyewe, kama huyu mtu ni mgonjwa, maana yake utaondokana na matatizo. Yaani ile maji, maana ugonjwa utapona, ugonjwa huo utakutoka. Kwa hiyo ndio maana unakunywa maji. Lakini kama ameota sasa, kimeongeza kipengele kingine kwamba anapewa maji na adui yake, maji ya kunywa akanywa, ni ishara kwamba unaelekezwa kwamba wewe kuna jambo litakushinda, kuna jambo litakushinda katika maisha yako, utasaidiwa na mtu ambaye ulikuwa hauna mwafaka naye. Kwa hiyo unaelezwa kwamba kaa vizuri na jamii, hata kama kuna mtu ambaye ulikuwa hauna mahusiano naye mazuri, basi unaelezwa kaa naye vizuri, omba naye msamaha, kwani katika siku zijazo kuna jambo, changamoto itakufika, utapata msaada kwa watu ambao uliokuwa huwatarajii.
Asante sana Sheikh. Na vipi mtu akiota anakula chakula kitamu, then akatokea mtu akamnyang'anya kile chakula, hii ndoto inakuwa inaashiria kitu gani?
Yaani mtu anakula chakula kitamu,
Ndio. Ndio, kitamu haswa.
ghafla akatokea mtu akamnyang'anya kile chakula. Hii ni ndoto mbaya, ni ndoto mbaya sana, na ni ndoto kama mtu ukiota ndoto namna hiyo inatakiwa ufuatilie sana sana, kwani inaonekana kuna mtu anapanga njama za kudidimiza maendeleo yako au mafanikio yako. Ndugu mtazamaji na mtangazaji, ukumbuke chakula ni mafanikio. Kupata chakula ni mafanikio, ina maana kwamba umefanya kazi ukapata pesa ndio ukanunua chakula. Kwa hiyo kile kula kupata chakula ni mafanikio. Kwa hiyo ukiona mtu anakunyang'anya chakula katika ndoto ambacho ulikuwa unakula, ni dalili kuna mtu atakuzunguka anakufanyia njama ya kukuvuruga katika mafanikio yako. Lakini ndugu mtangazaji, tukienda mbali sana, chakula kina hilaka, kina mahusisho na ardhi, maana yake ya mashamba. Huwezi kupata chakula bila kilimo, si ndivyo? Na Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, nisaukum harthul lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Fa'atu harthakum anna shi'tum, yaendeeni ya mashamba yenu namna mtakavyo. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine utaona tafsiri ya chakula inakwenda kugusa mpaka shamba.
Kwa hiyo kwa ilaka ya mtu mwanamume, kama ni mwanamume ndio kaota ndoto hiyo, basi inakwenda kuashiria mpaka masala ya mahusiano yake. Kwa hiyo utasema nini? Maana tafsiri yake itakuja kwamba kuna mtu anapanga njama ya kukunyang'anya mke wako kwa mwanamume, au kukunyang'anya mwenza wako, mtu yoyote ambaye una mahusiano naye. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inatakiwa uwe na tahadhari, kwani ni ndoto inaashiria ubaya, na kweli usipuuze haya mambo yanaweza yakatokea.
Na vipi mtu akiota kuwa amekutana na kiongozi mkubwa, aidha ni rais au kiongozi yoyote mkubwa, na wanafanya mazungumzo, hii ndoto inakuwa inaashiria kitu gani shehe?
Ndoto ya kuongea, kukutana na rais na ukawa unaongea naye.
Ndio.
Unajua ndugu mtangazaji, ndoto kuna wakati zinakuja bila aksi, zinakuja kwa kinyume. Rais anaweza akawa amekuja kwa kinyume, lakini unaelekezwa kwamba ni mtu ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye hafanyi kazi serikalini, mpaka serikalini, ndoto ya kukutana na rais na unaongea naye, basi ni ndoto ambaye inaonyesha kwamba utafanikiwa, utafikia malengo yako. Kama kuna jambo lolote ambalo umelipanga, basi utafikia malengo katika jambo hilo. Lakini kama ni mtu ambaye yuko serikalini, labda wizarani au kwa sehemu yoyote, basi ni dalili ya kuonyesha kwamba wewe utakuwa na mahusiano. Kwanza unaweza ukapanda cheo, unaona, inaonekana kwamba utapanda cheo kazini kwako. Ama kama ni mtu yuko serikalini, unafanya kazi serikalini, basi ni dalili kwamba huko mbele katika siku za usoni utakuwa kuja kuwa na mahusiano mazuri na bosi wako. Kwa hiyo ni ndoto ambayo inaonyesha kwamba utapata mafanikio katika mambo ya kazini kwako.
Nashukuru sana Sheikh Ally Abdalla Kambangwa. Unaweza ukatuambia sasa, endapo mtu katika ndoto zake anazoota, hiyo ndoto yake inaashiria jambo baya, afanye nini?
Ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, katika vipindi vilivyopita nadhani swala hili nimelijibu sana kwamba ndoto ina utatuzi.
Ndio.
Ndoto ina utatuzi wake.
Ina utatuzi.
Kwa hiyo ndoto katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia Nabiullahi Ismail asichinjwe kwa kuchinjwa kondoo, kichinjwa kitukufu ambaye ilikuwa ni kondoo kutoka peponi. Lakini pia hata wakati wa nini wa Farao, baada ya Farao kuota ndoto ile, Yusufu alivyotafsiri kwamba limeni, alivyotafsiri kwamba Misri itapata shida, itapata changamoto ya njaa kwa muda wa miaka 7. Walimuuliza Nabii Yusuf, tufanye nini sasa? Aliwaambia limeni miaka 7. Na katika yale mazao mtakayopata tumieni kidogo, lakini mazao mengine wekeni akiba, mtatumia wakati wa njaa. Kwa hiyo solution ya ndoto ile ya Farao, Nabii Yusuf alimwambia limeni miaka 7. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo, ndoto ina utatuzi. Na Nabiullah Ibrahim alayhi salam wakati alipoota ndoto ile na mchinja mwanae, fidia ilikuwa ni kondoo. Na kondoo yule alichinjwa kwa dua maalum. Sayyidina Jibril alayhi salam alikuja anasema, akiwa amemshika kondoo, anasema Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar. Manake Mungu mkuu, Mungu mkuu, Mungu mkuu. Sayyidina Ibrahim akasema la ilaha illa Allahu, Allahu akbar. Manake hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na Mungu ndiyo mkuu. Unaona, Sayyidina Ismail akaitikia Allahu akbaru walillahi alhamdu. Mungu ni mkuu na sifa zote za mstahiki Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile ndio dua ambayo iliyosomwa na watu watatu, Jibrilu alayhi salam ambaye kwa wenzetu wa Kristo wanaita Gabrieli, alafu na Ibrahim alayhi salam na Nabiullahi Ismail. Kwa hiyo ndio ilikuwa dua maalum, alafu yule kondoo akachinjwa, ikawa ni fidia ya Ismail alayhi salam asichinjwe. Kwa hiyo utaona namna gani kumbe ukiota ndoto ikiashiria ubaya ama mbele labda kuna matatizo, basi ziko dua maalum ambazo unatakiwa uzifanye wewe na kichinjo maalum ile yale matukio yasikupate. Huo ndio utaratibu ulivyo. Na kitendo kile, niongeze hapo ndugu mtazamaji na mtangazaji, kitendo kile alichokifanya na Sayyidina Jibril alayhi salam na Sayyidina Ibrahim na yule Ismail, leo ndiyo maana unaona Waislamu dunia nzima imekuwa ni ada. Ikifikia wakati ule lazima wachinje Na wasome dua hiyo, alafu na wasali, wanaita nini? Tunaita nini? Salati Eid al-Udhiya, Idi ya kuchinja. Asili yake inatokana na ndoto ya Nabii Ibrahim alayhi salam kutaka kumchinja mtoto wake Ismail.
Asante sana Shehe. Unapenda kuambia nini watazamaji kuhusu ndoto wanazoziota?
Mimi ninachoweza kuambia ndugu zangu watazamaji wanafuatilia vipindi hivi kwamba ndoto ni maisha. Ni taarifa, lakini ndoto ni maisha. Na katika vipindi vilivyopita nimewaeleza kwamba namna gani ndoto unaweza ukatatua na tusipuuze ndoto zetu, kwani ndoto ni maisha. Na nilisema kule katika vipindi vilivyopita kwamba lengo la mtu kuota ni unapewa taarifa ili uweze kuyajua mambo yako yajayo. Kama kuna jambo bado linakuja, ujue namna gani utakabiliana na jambo hilo. Unaona, ufanye nini ule ubaya usikupate. Na kama kuna jambo zuri linalokuja, ufanye nini ile ule uzuri uweze kukufikia kwa haraka, na watu wasiweke mikono katikati ili usiweze kupata majambo yako yaliyo mazuri. Kwa hiyo nachoweza kuambia ndugu zangu watazamaji, fuateni ndoto zenu, na kama kuna ndoto mbaya basi piga simu, uliza namna gani tunaweza tukafanya utatuzi wa ndoto yako, kama nilivyotangulia kusema katika vipindi vilivyopita.
Kweli Shehe, tunapenda kukushukuru kwa muda wako uliotumia pamoja na sisi.
Naam. Naam.
Hatuna budi kukushukuru, tunakushukuru sana na mambo mengi uliotueleza. Nadhani watazamaji watakuwa wamefurahi na watakutafuta ili kusudi waweze kujua mengi zaidi kutoka kwako. Sina la ziada, ila napenda tu kukushukuru. Ndugu watazamaji, nadhani mmejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Sheikh Ally Abdalla Kambangwa.
Asante sana.
Ndoto jamani, kama inakusumbua mtafute Sheikh Ally Abdalla Kambangwa katika channel yetu ya First TV TZ, kuna namba pale za kutosha. Mtafute Sheikh Ally, atakwambia matatizo yote atayatatua kuhusu ndoto yako. Sina la ziada, ila napenda kuwashukuru watazamaji pia, producer la Mafinya, director Chris Uwezo, mtangazaji mwenzangu Vanessa Josephat, au unaweza kumuita Vanjel. Ulikuwa nami mtangazaji wako Judy Sose, unaweza kaniita Juongo, au unaweza ukichoka sana unaweza kaniita Dada Africa, pamoja na Shehe
Ally Kambangwa.
Ally Kambangwa. First TV TZ ndio burudani kwa wote. Bye bye.